Hapa ni ofisi ya huduma ya Nishike Mkono tunayohusika na masuala ya kusaidia, kuchangia, kusaidia watoto yatima na wajane. Leo tumetembelewa na mtaa wa Kagunga B kutoka kanisa la FPCT. Wamewakilishwa na viongozi wachache wakiwemo ni nafikiri atakuwa ni katibu, mhasibu na mwenyekiti. Kwa niaba ya kikundi kizima wamekuja kufanya chochote kwa ajili ya kusapoti ninyi watoto yatima mnaolelewa na huduma hii ya Nishike Mkono. Mnasemaje juu ya hilo? Umefanya vizuri vibaya?
Vizuri.
Aha, asante. Basi tupige, mtaenda kupiga makofi alafu tutawasalimia na kuwakaribisha wageni wetu. Sawa jamani? Haya, 1, 2, 3. Twende.
Karibuni wageni hapa Nishike Mkono. Asanteni kwa kuja, nasi tumefarijika.
Haya, vigelegele kwao. Haya, asante. Basi ndugu viongozi, kama nilivyowaambieni hapo awali, Nishike Mkono tunahudumia watoto 76. Miongoni mwao wapo sekondari, wengine wako shule ya msingi, wengine wako ufundi. Wale ambao hawafanikiwi kwenda sekondari huwa tunawapeleka kwenye vituo vya ufundi angalau waweze kutimiza ndoto zao. Kwa hiyo mpaka hapa sasa, hawa ni baadhi ambao wamekuja kuwakilisha wengine. Hawa wako hapa mjini, lakini hao wengine waliosalia wako katika halmashauri ya Kasulu vijijini ambao wako kijiji cha Makele. Basi nipende kuwakaribisheni mmoja baada ya mwingine kwa ajili ya kusalimia. Utasema wewe ni nani? Ni katika wewe una nafasi gani katika kikundi kilichowaamini na kuwatuma kuja kuwaona watoto hawa? Maana Biblia inasema kwamba dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu ni ya kwenda kuwajali yatima na wajane peke yake. Hiyo ndio dini. Hata kama ukiwa unapenda kusali, unafunga na kuomba, lakini kama haujali watu kama hawa, hawa ndio Mungu anakuambia ukiwagusa hawa umegusa nini mboni ya jicho la Mungu. Na akasema amhurumiaye maskini amemkopesha Mungu, naye Mungu atambariki kwa tendo lake jema. Basi kwa kweli kwa ujio wenu tumefurahi sana, kama mlivyosikia wamefarijika. Yaani yale maombolezo, ile huzuni waliokuwa nayo, mpaka muda mwingine ukiona wageni kama hivi mmekuja, wanasahau kama walipoteza wazazi, wanasahau kama, maana tayari ukigeuka hivi wanaona mlezi mmekuja, hawa wamekuja na zawadi kama hivi, wanajisikia vizuri. Ndio maana unasikia kwamba wamefarijika kwa ujio wenu. Basi hebu karibu mmoja baada ya mwingine, halafu na msemaji mkuu ataongea moja kwa moja. Karibu.
Mimi kwa jina naitwa Samuel Keregwa Hebeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ni mwenyekiti wa mtaa wa Kagunga B, kanisa kuu Pentekoste pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa maombi ambayo tulikuwa tunaomba kila wakati. Mungu aendelee kutufunulia na kutuonyesha yaliyoko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ikaonekana kwamba kundi letu Kagunga B, mawazo yakaja kwamba jamani, tuangalie mchango tuchange ili kusudi kamfuko kakiwa kanaridhisha katakavyokuwa kamekuwa, tuwasaidie labda maarubino au wale ambao hawajiwezi.
Kwa jina naitwa Vedasto Ndabieho, ni mwenyekiti msaidizi wa mtaa wa Kagunga B FPCT Kasulu mjini Kagunga. Tumefika hapa kwa kuagizwa na kundi letu ili kuweza kufikisha chochote kile ambacho tumeagizwa na kundi hilo la Kagunga B, tukiwa tumeungana na mwenyekiti wetu Samuel Keregwa kama alivyojitambulisha, tukiwa na katibu wetu atawasalimia. Kwa watoto tunachowawasa ni kwamba watoto muishi kwa kupendana, muwe watiifu, muwaheshimu hawa walezi ambao wanawalea, mumtegemee Mungu, msome kwa bidii, muwe na ndoto za mbali zinazoweza kuwaletea maisha yaliyo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutakuwa na hicho kidogo ambacho tutakifikisha leo, mkipokee kwa furaha na shangwe.
Kwa majina yangu naitwa Pascali Daudi, ni katibu mkuu wa kundi la Kagunga B ambalo liko FPCT Kasulu mjini, alimaarufu kanisa la Mke Mwema, na imani wengi mnalifahamu. Tunamshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo ametupa kuja kutoa kile ambacho tulichonacho. Nina imani ni kidogo lakini ni kingi. Mungu ametugusa, amegusa mioyo yetu ili tuje tusaidiane, kwa sababu kauli mbiu yetu sisi wa Tanzania ni kusaidiana. Bwana Yesu asifiwe. Kikubwa tu tuendelee kumtanguliza Mungu kama rais wetu John Pombe Magufuli hayati alivyokuwa akisisitiza katika siku zote za maisha yake ya kwamba kumtanguliza Mungu ndio kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, msiache kumtanguliza Mungu. Yaani hata sisi wenyewe kufika hapa tulipo ni kwa ajili ya Mungu. Kuja hadi hapa nishike mkono ni kwa ajili ya Mungu. Kwa sababu mawazo yalikuwa mengi ya kwenda Kabanga, ya kwenda wapi, lakini ni Mungu mwenyewe ambaye ametuleta mahali hapa. Kwa jamani, tusiache kumtanguliza Mungu. Mungu awabariki. Amen.
Jioni mwakabidhi hapa. Jamani ndizi jamani, mna kama changamka ile video nashikilia.
Mungu wetu na Baba yetu uishiye milele na kumilikiwa, ni wajoli wako na ninasawe mwingine tena uliye mzuri, ambao Mungu sisi wana wako tumekupendeza Mungu, ili tuzidi kuimarika na kuzidi kusonga mbele. Tunasema asante kwa ajili ya upendo wako na rehema zako kwa ajili ya wajoli wako ambao wameguswa kutoa kwa chochote ambacho Mungu umewajalia. Tunasema asante sana kwa ajili ya neema yako na baraka zako. Ni wewe tu na ni muweza wa yote. Tunaendelea kukuomba Mungu kazidi kusimama na kuendelea kuonekana hata kwa watu wengine, kazidi kugusa mioyo yao sawa sawa na mapenzi yako. Ni ndani ya jina la Mungu Baba. Ni siku nzuri ambayo imempendeza Mungu wajolia wake waweze kuja mbele zetu, waweze kutupatia vitu mbalimbali kama sabuni na vitu vingine mbalimbali. Tunawashukuru sana kwa sababu Mungu atawalipa kwa vyovyote vile walivyotoa na atawazidishia sasa na mapenzi yake. Lakini pia nikizidi kuwahimiza watu wengine katika jamii, nchi na hata taifa ikazidi kuguswa sawa sawa na kama wengine walivyoweza kuguswa. Mungu akazidi kuwa pamoja nao na akazidi kuwagusa sana sana ili waweze kusimama na kuweza kutoa kile Mungu atakachokuwa amewajalia. Asanteni.